Wake wa 54, nisome mistari minne leo. Leo nivumilie nisome mistari mingi kidogo. Kawaida yangu nasomaga mstari mmoja, lakini leo naomba tu nivumilie nisome mistari minne, alafu tutabarikiwa na Bwana. Genesis 24 line 54 and 58. Mwanzo 24 mstari wake wa 54, 55 na 6 na 7 hata na 8, alafu tubarikiwe na Bwana. Biblia inasema hivi 24 Mwanzo 54, ya kwamba wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja naye, nao wakakaa usiku, wakaondoka asubuhi. Naye akasema, nipe ruhusa niende kwa bwana wangu. Ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia, msinikawishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu, nipe ruhusa niende kwa bwana wangu. 57 Wakasema, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. 58 Wakamuita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Akasema, nitakwenda. Akasema, nitakwenda. Ndipo akampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahim na watu wake 60. Wakambariki Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa makumi mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wakuchukiao. Bwana na alibariki neno lake katika jina la Yesu. Bwana na alibariki neno lake katika jina la Yesu. Ninataka kuzungumza habari ya mambo mawili muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na hasa mwaka huu wa 2006, mwaka ukiwa ungali bado ni mbichi. Nataka kuzungumza mambo mawili muhimu sana yatakayokusaidia tunapoendelea kukabiliana ama kuziendea baraka ambazo Mungu ametukusudia mwaka huu. Nimefurahi wakati ambapo kiongozi wa ibada ametukumbushia kama ni mwaka wetu wa kutikisiwa nini? Mbingu na ardhi. Kuna mambo nataka kuongea. Biblia inazungumza katika habari za mtumishi mmoja wa Ibrahim. Na huu ulikuwa ni wakati ambapo Ibrahim alikuwa amezeeka. Na Ibrahim akaona si vizuri mtoto wake aoe katika nchi ya Wakanaani, mahali ambapo walikuwa wanakaa. Kwa nini? Kwa sababu Wakanaani walikuwa hawafanyi ibada kwa Mungu, walikuwa wanaabudu miungu ambayo Abraham hakutaka mtoto wake ashirikishwe ndani. So Ibrahim alipokuwa mzee, Biblia inasema akamwita mjakazi, akamwambia, kwa sababu nimezeeka na ninaona hatari ya Isaac mwanangu kuoa hapa Kanaani, nataka nikuapishe mbele za Bwana ya kwamba hautaruhusu na hutakaa kuangalia na kuona Isaac akioa hapa. Nachotaka ufanye, nataka urudi mpaka kwetu, mahali ambapo nilitoka, uende utafutie mtoto wangu Isaac mke kule. Biblia inasema yule mjakazi akakubali, na Ibrahim akamwapisha kuonesha alikuwa serious. Akamwambia, leta mkono wako wewe katikati ya mapaja yangu hapa, ili tufanye agano na wewe. Biblia inasema yule mjakazi akaweka mkono katikati ya mapaja ya Abraham na ikakuwa kwamba ni agano. Biblia inasema yule mjakazi akachukua farasi na punda na watu wengine kwenda kumsaidia kumtafutia Isaka mke. Biblia inasema walipofika kwa kina Isaka, mnapenda story, unaona vile mmenyamaza msikie story. Sasa akiwa amefika kule kwa kina Abraham nyumbani, Biblia inasema palikuwa na kisima na ilikuwa ni masaa ya jioni, wakati ambapo wanawake wengi na wadada wanaendaga kuchota maji mtoni. Biblia inasema alipofika pale akamuomba Mungu, akasema, Mungu, kwa sababu nimepewa kibarua na bwana wangu Abraham, hapa ninataka unisaidie. Mimi nina ombi mbele zako ee Bwana, ninaweka watu wangu na punda zako hapa kwenye kisima, maana najua ni muda wa wasichana kuja kubeba kuteka maji. Ninataka kutafuta mke hapa nipelekee Isaka. Akamwambia Bwana, niko hapa na farasi na hawa watu na wasichana binti za watu ndio hao wanashuka kuja kisimani kuteka maji. Ninaomba binti nitakayemwambia nisaidie maji ninywe, alafu anipe ninywe na aniambie nitanywesha hata ngamia zako, huyo ndiye awe mtu ambaye anatafuta awe kama mke. Biblia inasema mabinti wakaja wengi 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 wengi, akaja dada anaitwa Rebeka.
Biblia inasema akachota maji kwenye mtungi wake akajitika, alafu akaanza kutembea. Biblia inasema amepita, yule bwana akakimbia, akamwomba dada, yeye naomba unisaidie maji ninywe. Biblia inasema Rebeka akamwambia, sio wewe tu utanywesha, nitakunywesha alafu utanywesha na ngamia. Biblia inasema akatoa mtungi akampa yule mtu maji akanywa na akanywesha na ngamia. Biblia inasema aliponywesha ngamia, yule bwana akajua kumbe amejibu maombi. Alipomaliza akamuuliza, unaitwa nani? Akamwambia naitwa Rebeka, mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Akamuuliza, je, nyumbani kwenu kuna nafasi ambayo naweza nikalala? Maana naona jua limefanyaje? Limechua ama limefanyaje? Limezama, na sikuwa nimetarajia safari yangu kukomea hapa. Akasema kwetu kuna nafasi. Biblia inasema Rebeka kama msichana mwenye hekima akakimbia nyumbani akawaeleza hii habari yote ambayo imetokea na story ya mtoni. Biblia inasema baba yake na ndugu zake wakamwambia nenda kamlete huyo mgeni. Wakamleta mgeni, lakini mambo ya rohoni watu wajuangi. Kama atabarikiwa ni bahati nasibu, lakini watu hawajui wakati wa kubarikiwa kwao. Na hapa ndio shetani amepatia Wakristo wengi, maana Ibilisi anajua wakati wa kubarikiwa kwa mtu, na ndio sababu anakuwaga hapa kwa hapa na wakati wa majira ya mtu, na kwa sababu wewe hujui, shetani anakuja anakupishanisha na gari la mshahara. Kama utafika kwenye hatima mwaka huu, jambo la kwanza, jua wakati wako wa kujiliwa na Bwana. Maana usipojua wakati wa kujiliwa na Bwana ni kama mtu anayesafiri asiyejua wakati wa basi analoondoka nalo linaondoka saa ngapi. Haleluya! Na ndio maana utakuta mtu anaenda Mwanza, lakini kwa sababu hajui muda wa basi linaondoka saa ngapi, anaunga, anatoka hapa anafika Tarime, anatoka Tarime anafika, anaenda na gari nusu nusu, kwa sababu tu hakujua muda wa gari la usafiri wa kwenda Mwanza ni saa ngapi. Ndivyo ilivyo hata leo katika ulimwengu wa roho. Kuna watu hawajui wakati wa majira yao ya kubarikiwa, na kukosa kujua wakati wa majira ya kubarikiwa mbele ndio kunakufanya utaomba, utangojea, na mpaka ukingojea unachoka. Na ndio sababu watu wengi leo wamengojea, wamechoka, wakajinajisi, wakaona wacha nikae. Hakuna kitu muhimu mpendwa kama kujua majira ya kujiliwa kwako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Rebeka alijua. Alipoulizwa utakwenda na mtu huyu, alijua. Imagine Rebeka hajawahi kuona huyo mtu, lakini deep in the spirit, katika ulimwengu wa roho, alijua majira yake ya kuolewa ndio haya yamefika na Mungu amemtuma huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi kumuona, maana kukutana mara ya kwanza, lakini ndani ya moyo alijua this is my time. Mpendwa, kama utafika hatima, kama mbingu za kusitikizia, lazima ujue majira yako, maana tunapishana majira. Kuna wakubarikiwa asubuhi, kuna wakubarikiwa mchana, kuna wakubarikiwa jioni na kuna wakubarikiwa usiku. Lazima ujue ni majira gani yamebeba baraka zako. Haleluya. Ndio maana hata mwandishi mmoja akaandika akasema, ya kwamba usikome kupanda, panda asubuhi, panda mchana, panda jioni, maana hujui ni gani unapanda majira gani utakayoota. Ndio maana akasema usiache kutupa mkate wako kwenye maji. Tupa asubuhi, tupa mchana, tupa jioni, maana hujui ni mkate gani utupao kwenye maji utakao kukujilia tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tuna watu wasiokujua majira na nyakati. Kuna wengine hapo walishabarikiwa kitambo, lakini kwa sababu hawakujua majira yao, baraka zao ziliwapita. Msemo wa Waswahili kwamba walipishana na gari la nini? Na mshahara. Maana hawakujua mshahara wao unaingia saa ngapi. Na hii ni kitu imeathiri kanisa, na hiki ndio kitu kimeharibu Wapentekoste. Wapentekoste wanajua tu kurukaruka na kuimba. Wapentekoste wanajua vitu ambavyo hata havina baraka kwao, lakini kujua majira yako very important. Maana ukijua majira, shetani hawezi kukuchezea. Anapoinuka majira haya, unaweza wa kusimama na kumwambia shut up, ni majira yangu ya kubarikiwa. Ukijua wakati wako wa kubarikiwa, itakupa wepesi kung'ang'ana na adui wa majira hayo. Lakini kwa sababu hujui majira ya kubarikiwa, ndio maana hata adui anapokuja umuoni, unafikiri ni kawaida tu, ung'ang'ani naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako mwambie jua majira mwaka huu. Mwambie ajue majira ya kubarikiwa mwaka gani? Mwaka huu. Hata kama miaka mingine yote hukujua, hata kama mwaka jana, mwaka juzi hukujua, lakini 2026 jua majira yako ya kubarikiwa. Nasema Jua majira yako ya kufanya nini? Ya kubarikiwa. Maana hakuna mpandaji anayepandaga throughout the year. Hakuna mpandaji anaendaga shambani na mbegu kuanzia Januari mpaka Januari. Unapanda vipindi alafu unangojea mavuno ya kuja. Sasa wewe ni nani unapandaga kuanzia Januari mpaka Januari? Haleluya. Achana na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tuna Wakristo wanaoomba, wanaombea jambo moja kuanzia Januari mpaka Disemba. Hilo hilo ndio amelikazia. Maana hajui majira ya kubarikiwa, mshahara unampita hivyo. Hata mkulima aliendaga saa hii ni majira ya kupanda. Saa hii wakulima wote wanapanda saa hii. Ikifika mwezi wa tatu na wametulia wote, wanaongojea majira ya kubarikiwa. Jua majira yako ya kubarikiwa. Jua majira yako ya kubarikiwa. Nasema jua majira ya kubarikiwa, maana vingine utaishia kuwa mpanzi ambaye huvuni chochote cha kazi kubwa unayofanya kwa imani katika jina la Yesu. Na ndio maana tunashauri hata wakati wa kuomba, wewe hutakiwi kuwa mropokaji tu para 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 kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Unaomba, alafu unanyamaza, unampa Roho Mtakatifu naye nafasi. Huwezi tu kuomba throughout unaomba unamaliza, alafu unakaa chini unaanza kumeditate. Maana hapo kwenye huo muda wa kumeditate, yamkini inaweza kuwa majira yako ya Mungu kukubariki na kukupa majibu ya maombi. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Rebeka akajua ya kwamba this is my time. Mpendwa, nataka mwaka huu ujue majira yako. Hata kuna wengine ameshapita. Kuna wengine walikuwa wamekusudiwa majira yao ni Januari. Si Januari tumesema kwa heri. Kuna wengine majibu yao yalikuwa yamewekwa kwenye mwezi wa pili. Leo ni wiki ya mwisho ya mwezi wa pili. Kama hukukaa sensitive au hukuwa rada, mwezi wa pili si ndio huo umeisha. Na unajua nini? Kama ulimwengu wa mwilini ulivyo ndivyo ulimwengu wa roho ulivyo. Huu mshale unauona saa hizi ni saa 7:30. Utangojea tena mpaka mshale uzunguke hiyo saa nzima tena mpaka ifike Januari nyingine. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu dada alijua majira ya kubarikiwa. Point number 2, Biblia inasema alikataa roho ya kumchelewesha. Hivi vitu viwili vinakujaga pamoja, ni mtu na pacha wake. Wakati wowote mpendwa, majira yako yanapofika ya kubarikiwa, usipokuwa sensitive katika ulimwengu wa roho, mdogo wa hiyo roho anaitwa kukukawiza na kukuchelewesha, huwa yuko hapa kwa hapa. Biblia inasema aliposema nitakwenda naye, baba na mama wakasema hapana, tunataka siku 10 dada yetu atuwage vizuri tuondoke. Lakini yule mtumishi alikataa, akasema maadamu Mungu amenipatia neema hii, naomba msinicheleweshe. Kama kuna kitu nakuombea mwaka wa 26, hii roho ya kukuchelewesha isikutane na wewe popote mwaka huu. Mwaka huu roho ya kukuchelewesha kwa namna yoyote isikupate, maana ikikupata itafanya usipokee kile ambacho Mungu alikuwa ameahidi kukupa mwaka huu katika jina la Yesu. Haleluya. Tuna watu ambao tayari wameshacheleweshwa, roho ya kuwachelewesha. Yaani wakati wako unafika, lakini ghafla tu kipepo kiroho kinatokelezea tu, kinaamua hautaingia kwenye baraka. Yaani Mungu ameachilia, mbingu iko wazi, neema ya wewe kupokea iko tayari, lakini just from nowhere kiroho kinatokelezea tu, kinakuuliza unaenda wapi? Nani amesema utaenda? Hauvuki hapa. Roho inakataa, inakuchelewesha, inakataa na baraka, unakuwa mtu wa kubakia kwenye ile stage. Kama kuna kitu nakuombea 2026, usikutane na hii roho mahali popote kwenye njia zako katika jina la Yesu. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Nikupe mfano ya watu wachache waliocheleweshwa. Daudi, Biblia inasema alimwagiwa mafuta akiwa kijana mdogo sana. Daudi kijana mdogo alipopigana na Goliathi alikuwa kijana mdogo sana. Na Biblia inasema baada ya hilo tukio Daudi amemwagiliwa mafuta, wale wasomaji wa Biblia, zaidi ya mara 3. Na hizo mafuta zote Daudi anamwagiwa, hakuna hata siku moja hiyo haya mafuta yalimtoa mahali yalikuwa hayuko yakampeleka kwenye ikulu. Daudi alimwagiwa mafuta, lakini pamoja na mafuta alikuwa bado ni mchunga kondoo. Kuna watu hapa wamebeba majina makubwa na upako mkubwa, lakini kwa sababu ya hiyo ya kucheleweshwa bado hata hawajulikani, wako huko kwenye Daudi amepakwa mafuta, Daudi amefanya mambo makubwa, amekusudiwa kwa mfalme wa Israeli, lakini hakuna mtu anamtambua. Kwa nini? Kwa sababu ya hii roho ya kucheleweshwa. Tuna waimbaji hapa wakubwa wa kimataifa, lakini hata Mwitanga yenyewe haijakujua, Sirari yenyewe haijakujua. Tuna wahubiri hapa ambao wamebeba neema na mafuta ya Mungu. Tuna watu wazito hapa, lakini kwa sababu ya hii roho ya kukuchelewesha, I'm telling you, hata Sirari haikujui. Kuna mtu mmoja akanipigia simu majuzi kati, akaniambia, "Pastorlucy, sinakuwaga Sirari, sijui Sirari." Nikamwambia eh. Akasema we, tuna mtumishi hapa kwetu ametembea. Hey, Sirari si mmebarikiwa, si mmebeba neema. Nikamwambia nani? Akaniambia jina fulani. Mnatega masikio. Akaniambia jina la mtumishi fulani. Akaniambia tuko hapa na mtu fulani yako juu. Nikamwambia haki, sijawahi hata kusikia anahubiri hivi. Akasema ati na vile hapo anahubiri. Nikamwambia sijawahi hata kumsikia. Kumjua nimemjua maana umenitumia picha, lakini ni mhubiri, ni mwinjilisti, ni mnabii, sijui ni mtu gani, sijawahi kujua. Akasema na vile sisi tumebarikiwa. Afu ameita altar call hapa, watu wa kuombewa, mpaka pastor amekuja kwenye madhabahu. Huwezi kuamini mpaka mchungaji amekuja kuombewa. Na ni mdada wa hapa, hata Sirari haimjui. Hata nilimuona hivi nikasema he, nikashangaa. Roho ya kufanya nini? Kucheleweshwa. Roho ya kucheleweshwa. Kuna watu hapa wazuri, kuna watu hapa wakati wao na mida yao ya kubarikiwa imeshafika, lakini kwa sababu ya hii roho ya kukuchelewesha, hata sisi wenyewe hatukujui umebeba nini. Hatujui umebeba nini. Hatujui kile umebeba, hatujui. Daudi alicheleweshwa. Biblia inasema akiwa na mafuta ya kifalme, lakini yuko malishoni akichunga kondoo. Hata leo watu wako hivyo. Wana vitu vikubwa vya Mungu, wana makarama na vipawa, wana mafuta ya Mungu, lakini bado roho ya kuwachelewesha inawauliza, unaenda wapi? Haupiti hapa. Wako huku wanafanya vitu vingine vya ajabu ajabu tu hapa. Kuna mtu kama Timo yuko hapa tu kwenye bodaboda bado. Na sisemi Timo amechelewesha, natoa mfano. Bado wako kwenye bodaboda. Lakini mafuta alionao ni ya mataifa. Mungu akubariki mwaka huu 2026. Roho ya kukuchelewesha kutofika hatima isikukute mahali popote njiani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka Yoshua? Biblia inasema walipotumwa wale wapelelezi 12 waende wakapeleleze nchi ya Kanaani. Biblia inasema kina Caleb walikuwa hapa na kina Joshua. Wameenda wamepeleleza, wameleta ripoti. Musa kwa sababu ya kufurahi na kina Caleb na Joshua akawabariki. Walipokuwa Musa ameambiwa na Mungu namna ya kugawa ile nchi, akagawa akagawa. Na akampa Caleb na mlima fulani hapo. Akamwambia na kuanzia sasa, kwa sababu ya uaminifu, maana watu wapelelezi wote 10 walileta ripoti mbaya, lakini Caleb na Joshua wakaleta na ripoti nzuri, wakasema ni kweli ile nchi tumetumwa tukaipeleleze ina majitu makubwa, ni kweli ina miji imejengwa kule juu, lakini kama ni Mungu alisema atatupa, mnaogopa nini? Akatia watu moyo. Musa akafurahi, akamwambia kwa sababu ya kuwa mtumwa mwaminifu na kuridhishia mlima. Biblia inasema alipewa huo mlima, lakini alikuja kuumiliki 45 years later. Alikuja kumiliki baraka yake ambayo Musa alimbasha isikutane na wewe. Kama Mungu alikuwa amekupangia, anakubariki kiuchumi, Mungu asichelewe. Roho za kuchelewesha zisikutane na wewe. Mungu akutumie watu sahihi ambao wamebeba majibu ya maombi yako mwaka huu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usichelewe mahali popote njiani. Ikifika mwisho wa 26 tupate watu hapa wataka kuja kumshuhudia Bwana na waseme nilimwamini Bwana 26 ya kwamba nitanunua gari na Bwana amenibariki, ya kwamba nitajenga na Bwana amenibariki, kwamba nitabarikiwa na uzao wa tumbo na Bwana amenibariki. Ombi langu kwako ni hili moja, ya kwamba 26 iwe mwaka wako wa kujiliwa na Bwana katika jina la Yesu. Na hata kama kuna maroho ya kukuchelewesha yalikutana wewe miaka hii ya nyuma, ninaomba Bwana mwaka huu Mungu akutetee na kupigania vita hivyo katika jina la Yesu.
Tunakuja kununua gari wakati una miaka 70 hata macho hayaoni. Unafanya hivi ukiendesha. Maana huoni. Sasa gari ni ya nini? Atakuja kubarikiwa, unakuja kubarikiwa kujenga nyumba ya ghorofa, una miaka hata magoti hawezi kupanda ghorofa, ngazi kama ile unatumia lisali moja kufika kule juu. Nyumba ni ya nini? Mungu akupe saa hii, maana saa hii ndio huo wakati katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ati Mungu anakuja kukubariki na viatu heels wakati huwezi tembea nayo una haiwezekani Bwana. Kama ni viatu unaweza kuvaa, Mungu akupe miguu ya kuvaa saa hii. Mungu akupe miguu ya kuvaa saa hii. Usichelewe. Sijui kama umeona ama sijui kama umeona hapa nje watu waliochelewa. Watu sijui kama umeona, sijui kama unaona unaelewa kile naongea. Kuna watu nakutana nao hapa kabisa ni mama mzee. Ni mama mzee sasa hivi anavaa kinyasa, ndiye anavaa t-shirt, ndiye anavaa zile miwani kubwa kubwa kama mtalii. Alichelewa wapi? Alichelewa wapi? Kama ni miwani vaa saa hii. Na kama ni kinyasa vaa saa hii. Kama ni kuvaa saa hii vaa saa hii. Kuna watu nakutana nao barabarani unaweza kama huyu mkongwe alikuwa wapi? Maana saa hii ndio hiyo roho tunakataa kwa jina la Yesu. Hiyo roho tunakataa kwa jina. Unakuta baba mzee kichwa chote kimekuwa cheupe, ndio saa hii anavaa safari boot na kinyasa, alafu ako tu hapo na funguo za gari. Hiyo miaka ni ya kukaa nyumbani na kulea wajukuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huo utalii tunaufanya saa hii. Hiyo miaka nyingine itakuwa miaka ya kulea wajukuu na kuwafundisha njia za Bwana na kulea watoto wadogo wanaokuwa. Lakini sio mtoto wangu ana kinyasa, mimi na kinyasa na miaka 70. Kwa hivyo sasa hivi ukiniona kinyasa usiwe na shida, ni muda wangu. Ukikutana mimi nimevaa kinyasa usipate shida, maana ni muda wangu. Unakuta mtu anaenda kuogelea saa hii, anavalishwa tairi hapa kiunoni hapa, ndiye asizame kwenye maji. Alikuwa wapi ya kuogelea? Unaona kabibi kazee kako kwenye maji, kamevalishwa tairi iko hapa kiunoni, ndio kasizame kwenye maji. Kwa hivyo kama ni kuogelea, mpendwa, nenda vaa ile nguo ile ile saa hii, uswim. Sasa wakati mwingine baki ni kuangalia tu picha na kucheka, maana ulishapitia hapo. Usichelewe na wakati. Usichelewe na wakati. Usichelewe na nini? Na wakati. Ile roho ya kuchelewesha ninakuombea 26 isikutane na wewe popote. Ili tukiwa hapa kanisani usi unafanya mambo mengine ya ajabu ajabu, tunakushangaa. Unakuja kanisani na sun goggles. Unakuja kanisani kwenye ibada na sun goggles. Kweli. Alafu unaziweka hapa. Na ni sun goggles zile za utalii. Tena utakiwa hata kuvaa barabarani, hizo unavaa tu ukienda mbuga za wanyama. Alafu unajikuta unayo kanisani. Unajua tunakuangalia tunaona kama kuna shida mahali. Sun goggles. Haya. Kanisani kama kuna miwani natakiwa kuja ni readers. Ile miwani inaitwa readers, ile ya kusoma. Lakini sio usanii kanisani. Tunakuona, tunakushangaa, tunajua kuna shida mahali, lakini kwa sababu ulichelewa basi tunakuacha tu. Tunaelewa ni kuchelewa, ulifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nakuja na miwani nyeusi church. Ya nyeusi kabisa church. Yaani tunakuvumilia tu, lakini tunajua deep kwa mioyo yetu huyu alichelewa mahali. Anajaribu kupelekana na wakati, lakini amechelewa. Mungu akusaidie usichelewe mwaka huu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya, kanisa la Bwana. Sasa Rebeka alikataa kucheleweshwa, na mimi nakuombea, kama kuna maombi utafanya bado mwaka ni mbichi, mwambie Bwana mambo haya mawili: Mungu, wakati wangu wa kujiliwa usinipite. Namba 2, roho ya kunichelewesha nisikutane nayo mahali popote njiani. Mungu apishe mahali, ili kama ni kuendea baraka unaziendea baraka, tunajua kweli umefanya nini, umebarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia jirani yako, mwambie unanionaje mimi nimechelewa ama niko ndani ya timing? Anasemaje? Anasemaje eti? Uko ndani ya muda. Usikubali kuchelewa.
Nimalize kwa kusema hivi, haya mambo mawili kile kitakusaidia kuepukana naye ni vitu viwili, na mimi najua kimoja kwa hivi viwili wewe ni mtaalamu wacho. Biblia inasema huyu jamaa alipofika nyumbani kwa kina binti, ukisoma pale juu, alitoa zawadi za fedha na dhahabu, akampa Rebeka, akampa kakake na akawapa wazazi. Hivi vitu ni mapacha. Biblia inasema jambo la kwanza alikuwa amefanya kabla ya kutoa zawadi, alikuwa ameomba. Maana pale kisimani aliomba Mungu, akamwambia Bwana 1 2 3 4. Biblia inasema majibu yake alipojibiwa, akatoa dhahabu na fedha akapeana kwa kina Rebeka. Sasa haya mambo ambayo nimekufundisha ili mpendwa yasikuchenge na uende nayo vizuri. Kuomba, mimi najua wewe ni muombaji, hata sina shaka na hilo. Hata siombi mtu anisaidie kuuliza kama wewe ni muombaji. I know. Ninajua kuomba wewe unaomba kabisa. Kama unaweza kuomba lisaa lizima, si wewe ni muombaji? Kuomba uko sawa. Kama unaweza ukafunga hapa kanisani, tunakubana humu ndani masaa 24 na unaomba bila kutoka kwenda nyumbani, si wewe ni muombaji? Ehe, lakini sasa namba 2, madhabahu haisikiagi maombi bila dhabihu. Haleluya. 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 Maombi na dhabihu ni mtu na mdogo wake, huwezi kuwatenganisha. Lakini leo tuna shida, maana tuna waombaji wazuri ambao wanaweza wakapiga maombi akakubadilishia lugha kama 8 9 kwenye ibada moja, lakini mungoje kwenye giving, kwenye kutoa wajui. Na ili madhabahu itoe baraka zake na vitu zake, huwezi kutenganisha maombi na dhabihu. Kwa hivyo however much wewe unajua kuomba, bidii ulionayo ya maombi, hivyo hivyo jichakalishe na bidii ya kujua kumwabudu Bwana kwa sadaka zako katika jina la Yesu. Maana maombi bila sadaka haiendi na haina nguvu. Lakini maombi yakichanganyishwa na sadaka, yakichanganyishwa na kumtolea Bwana mali yako, hivyo vitu viwili vikichanganyishwa vinafanyaga vitu ambavyo shetani hawezi kusimama kuvizuia. Lakini leo tuna watu wengi wanaozuiliwa na shetani, maana wanachojua ni maombi peke yake. Na mimi sisemi maombi ni mabaya, maombi ni mazuri, lakini ili maombi yatoe majibu sahihi, lazima uambatanishe na sadaka zako kwa yale maombi katika jina la Yesu. Hebu wafikiria, jamaa anaenda kutafuta mke, lakini kwenye mkoba wake amebeba dhahabu. Kwenye mkoba wake amebeba nini? Dhahabu. Alafu wewe unamwamini Mungu akubariki kitu mwaka huu na huna chochote. Huyu amepanga safari anaenda kutafuta mke, hajui atampata wapi, atampata hatampata hajui, lakini kwenye mkoba amebeba dhahabu, amebeba vikuku, amebeba vitu vya gharama kwenda kutafuta navyo mke. Alafu wewe unakuja kwenye madhabahu ya Bwana, unamwamini Bwana akubariki na nyumba, unamwamini Bwana akupe mke, unamwamini Bwana akupe pikipiki, unamwamini Mungu akufaulishe, na ni maombi unayo peke yake na hauna dhabihu. Chokimya kinasema, Pastor, tumepatikana. Chokimya tu kinaashiria hapo tumenaswa. Bwana Yesu asifiwe. Amebeba dhabihu na anaenda nayo mlimani kutafuta mke wa Isaka. Nyumbani. Sitaki kusema haitakuwa, maana sio mimi najibu maombi, lakini kanuni inatuonesha ukimaliza maombi kama haya unamtolea Bwana dhabihu. Biblia inasema mtumishi wa Ibrahim alipomaliza mambo yake yote na akaamini amepata mke, alitoa dhahabu, akatoa fedha, akatoa vikuku, akatoa nini, akatoa. Akasema nakushukuru Bwana maana umejibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi umeomba Mungu hujatoa dhabihu? Najua maombi tunajua kuomba. Mara ngapi umemwamini Mungu umeenda mbele za Mungu tu na ukafunga maombi, asante Bwana, ninaamini sasa ninatembea katika imani. Bwana umetenda. Lolote mliombalo kwa imani anza kupokea, limekuwa lenu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema, Pastor, injili gani umeanza kutuletea? Mimi nimekusomea maandiko. Nimekusomea maandiko.
Funga safari ya maombi kama alivyofunga huyu safari ya kwenda kutafuta chochote mbele za Bwana. Ukifunga hiyo safari, jua dhabihu gani utakayempa Bwana kwa hiyo safari ambayo umefunga. Kwa lolote unalotarajia kutoka kwa Bwana, utake Mungu na ikuja mbele zako. Nina siku moja ya maombi, nina siku mbili ya maombi, Mungu nakuamini na ninaingia kwa maombi. Ukimaliza maombi, mpe Bwana dhabihu yako. Dhabihu na maombi havitenganishwi. Ni sisi tunatengaga wa Pentekoste, lakini dhabihu na maombi ni kama mtu na mdogo wake, ni kura na doto, ni mapacha wa Mungu. Huwezi tenganisha kura na doto. Maombi na dhabihu ziko hivi, lakini sisi tunajua maombi peke yake, na hapo tunajua kutimuka na kuchomoka, lakini kutoa mikono imekuwa hivi, ni fupi alafu ina ganzi. Na kwa Mungu hakuna chochote. Na yeye ndiye kwanza alituonyesha kwa mfano. Biblia inasema ili atupate sisi, alimtoa mwanawe. Mbona tu akusema tu hao wanadamu wote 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 sasa waokolewe? Si alikuwa Mungu? Kwani kuna mtu angepinga? Hata shetani angepinga. Lakini alijua. Yeye akatoa dhabihu kwanza kutuonesha. Kwa hivyo anything unafungia safari ukitafuta kwa Mungu, hivi vitu viwili usivitenge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa nafanya research yangu juzi katika maisha yangu, nikaona ndio maana ufalme wa giza unapanuka kwa wepesi sana kushinda ufalme wa Mungu. Maana kuna kitu mimi nimefanya utafiti wangu mwenyewe nikaona ule ufalme wa giza utoaji wake ni wa hali ya juu kushinda ufalme wa Mungu. Wale wanajua kabisa, yani hakuna shaka. Hata sasa hivi nikikwambia kesho tunaenda kwa mganga fulani, kabla sijakwambia cha kubeba utajua kuna sadaka inapelekewa mganga. Hata saa hii tu nikikwambia kesho tunaenda kwa mganga fulani, sitabidi nikwambie kile cha kubeba, wewe mwenyewe unajua kuna sadaka mganga anafanya nini, unapelekewa. Na hii imefanya ule ufalme wa giza umepanuka sana. Nilikufundisha juzi hapa mambo ya dhabihu, ya madhabahu. Nikakwambia anayekaa kwenye hii madhabahu ni Mungu, anayekaa kwenye ile madhabahu ni Mungu. Na hawa Mungu wawili wote chakula chao ni dhabihu. Hiyo nilishakufundisha. Chakula chao wote ni nini? Ni dhabihu. Kwa hivyo wale wana wa giza wanajua kupea miungu yao dhabihu sana kushinda wana wa nuru. Na hii imefanya ule ufalme unaaminika kama kuwa unatoa majibu haraka kushinda ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu akila akishiba hapo ndiye anatamkaga, na yule Mungu akikula akishiba hapo ndiye anatamkaga. Na ndio maana utakuta wakati yule mzee anaitwa nani yule baba ya kina Esau na Yakobo alipokuwa mzee, Biblia inasema kabla hajatamka baraka na kutangaza baraka kwa wanawe, alimuita akamwambia, nipikie chakula kitamu namna ile nipendayo, nikule nishibe, nikubariki. Kwa hivyo kama unafikiria utakuja tu na maombi mbele za Mungu, oh, ya na mama reketa ya daba ya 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 ya, utoke jasho alafu useme amina uende, pole. Bado madhabahu inasema sijakula sijashiba, ni kusikia tu nimesikia. Hivyo nilikuwa na mzee mwingine hapa alikuwa anakuja maombi mpaka anatoa shati, anabaki na vesti. Ya baba shanda baba reketa ya baba. Anatoa, unamkuta yuko hapa kanisani naomba shati iko hapa, amebaki na vesti peke yake. Alafu akimaliza hapo ametoka jasho, unaangalia kwenye sadaka, kwenye kopo la sadaka hakuna kitu ameweka, ni maneno. Sikio la Mungu linasema nimesikia, lakini bado sijakula. Maana chakula cha Mungu ni dhabihu. Kusikia Mungu amesikia, lakini kula hajakula. Nikufundishe shortcut ya mambo. Bwana Yesu atusaidie. Hivyo kama wale wewe ni wale wa kuomba mpaka unaomba na ndimi, alafu unamaliza maombi hivyo, kuna kitu kimesalia, kuna kitu bado hujafanya. Ukienda kwa mganga, na siku moja nilisema nitaenda. Ukienda kwa mganga, anaenda anakufungia kwenye kachupa, alafu anaita wale, anasema ngoja tuite wazee. Anakuambia weka kwa hiyo nyungu, alafu anakuitania wazee. Na kama sadaka hiyo ni ndogo, watasema wangwana wamekataa. Mtu anauliza pastor umejulia wapi? Wachana na mimi, wewe fanya biashara yako. Ati pastor, hiyo mambo yote imejulia wapi? Wewe fanya yanayokuhusu.
Hata mimi sina mwanzo wangu kabla sijaokoka. Nani alikwambia sikuenda huko? Anakwambia wazee wamekataa hiyo nini? Sadaka. Nani utafuta mbuzi au utafuta? Nafanyaga watu deliverance hapa, nasikiaga vituko sana. Unaenda kwa mganga anakuambia tutakubariki na tutakupatia mtoto, lakini ukibeba mimba tu tafuta ng'ombe ya kike ulete. Lakini madhabahuni hapo watu wanaombewa, wanazaa, wanafanya, lakini nani anakumbuka? Akishazaa huyo ni wake na mume wake na watoto na bwana yake. Akumbuki kuna mahali Mungu alihusika. Nasema nini mpendwa? Dhabihu ni kitu cha maana kwenye madhabahu. Ni nguvu ya kwenye madhabahu. Na kama kuna mahali wa Kristo, wa Pentekoste, wapenda kote kote hao wamekamatiwa na shetani, ni kwenye giving. Mtu anaangalia tu Pastor Lucy hivi vile amechapa luku, alafu akiwa anataka kuleta sadaka yake anasema, nipelekee pastor tena kanunue nguo nyingine. Usilete. Maana hata hii nimevaa wewe ndio ulinunua. Si nimevaa? Tena hata hivyo tukiongea ukweli, lini ya mwisho umeleta sadaka hapa? Lakini si mimi bado niko ninadunda tu. Mimi ni mwajiri wa mtu, bosi wangu ananilipaga. Bosi wangu ananilipa. Bosi wangu ana watu wengi sana. Ikigoma huku Mungu anafungua milango mahali pengine. Hata juzi ilikuwa siku ya wapendanao, nikasema kumbe ile kanisa la umoja linipendi. Hakuna hata mtu aliniandika message, pastor leo ni siku anacheza. Hatunajua mimi nilienda wakaniambia ni uvimbe wa tumbo. Kwani shetani anafanyaga watu wanakosa hata kujua majira. Ati mimi nilienda kupima pastor, nikaenda wakapima, akifika nikamuuliza nyama inachezaga. Ikifika mahali inacheza kabisa, inacheza. Sema hata hii nyama yako ni hatari. Hata hii nyama uliomea inacheza kabisa. Alafu akienda tena hospitali nyingine anaambiwa ukafanyiwa operation. Hata ni Mungu tu alimsaidia. Mume wake anampenda Mungu sana. Akasema ni sawa umeandika operation, tupende basi kwa mama hata kuombee tu ukienda kufanyia operation. Uamke uwe salama. Wakapita kwangu. Tuko na bishop hapo tunasikia gari pi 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 saa 5 ya usiku. Tuna mgeni, bishop una mgeni hata hamna. Tunatoka nje. Tunatoka nje ni fulani. Ati nini mama? Hata wewe unajua tumetoka kliniki. Ameambiwa sijui na uvimbe wa tumbo sijui vitu gani. Tumeambiwa tuende uombe. Sasa tumesema upite tu umwekee mkono aende apasuliwe operation. Nikamwambia sawa, ingia tuombe. Tukaingia kwetu tukaanza kumwombea. Baba, kwa jina la Yesu nakataa roho ya mimi nimeambiwa ni operation anaenda kufanya. Sasa nitaomba tena nini ingine? Baba, kwa jina la Yesu ninakataa roho ya operation. Huyu ni mchawi na mtumishi wako. Ninafunga hiyo roho. Shinde mapepo ya operation. Toka legea. Toka legea. Ananyanyuka. Mimi niko deep kwenye maombi. Pastor, bwana nasikia kama kitu kinataka kutoka hapa, nasikia kama kwenda haja kubwa. Nikamwambia nenda, labda ni hiyo nyama inataka kuchomoka. Yaani mimi nakushangaa. Nikamwambia wewe nenda hiyo haja kubwa, labda ni tumeomba Mungu hiyo nyama itoke, usiende kufanya nini? Kupasuliwa. Yuko hapo tu nasikia chwe, nasikia katoto kanachomoka. Niuza wewe. Ulikuwa na mimba? Sasa ana ni mzuri katoto tumezaa. Ay. Namgeukia mume wake anamza, wewe ulikuwa mnatarajia mtoto? Hamna pasa. Na huyu sasa ametoka wapi? Mimi hata niliogopa kushika mtoto. Nilichukua kitambaa, maana kameanguka kwenye sakafu, nilichukua tu kitambaa cha meza, nikakafunika hivi, nikamwambia chukua mtoto wako. Maana mimi nilishangaa sasa kama mtoto yuko tumboni hakujui kuna mtoto, mama mwenye kubeba mtoto hajui kuna mtoto. Inaweza kuwa ni pepo au ni jini. Nikasema lakini mimi nashangaa kako tena kazuri, tena kanene kweli. Na tukakapia jina la Biblia na tukakabariki na kako kazuri sana. Lakini angalia mama hajui. Huu ni ujinga tunafanyaga mpaka wa kiroho. Hujui majira ya kujiliwa. Vitu vinakuja tu vinafanya nini? Vinakupita. Mungu akusaidie mwaka huu. Ujue majira yako ya kujiliwa. Ujue wakati wako wa kutembelewa na Bwana ni upi. Sasa ilinipa kazi, maana mimi sijawahi kuzalisha, sijawahi kuwa mkunga, sijui wanakataka kitofu wapi. Ilibidi nilitimuka kama risasi. Sina viatu, bishop ni shahidi. Nakimbia nje kuita mama wa jirani wakunga waje wanisaidie, maana sijaiona hizo sokomoko. Naenda kugonga milango saa 7 ya usiku, njoo jamani, njoo. Wamama wakaja wakanisaidia kukata kitofu, ndio niliona vile kinakatwa, ndio tulifanya. Lakini nashukuru Mungu mtoto ni mzima. Hayo mambo yasikupate ya kiroho katika jina la Yesu. Maana ndivyo tunavyopoteza baraka, ndivyo ambavyo.
Majira na wakati wetu katika jina la Yesu. Nataka tusimame juu. Nataka tujiombee hii wiki ya mwisho ya mwezi wa pili. Bwana, sitacheleweshwa na chochote. Wakati wangu wa majilio unapofika, Bwana atakuwa sensitive with the spirit. Frequency zangu zitajua, zitatambua ya kwamba ni majira yangu ya kubarikiwa. Maana kuna majira ya kubarikiwa, kuna majira ya kila mtu ya kubarikiwa kwake. Kuna watu ambao wajui majira yao, majira yanawapita. Kuna watu ambao wajui mida yao, mida inawapita. Lakini jiombee mchana wa leo. Inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, ombi langu ni hili,